Tunaendelea na mada yetu ya kipindi hiki cha mzunguko wa mwaka wa liturujia ambayo ni liturujia na sakramenti, na tulikuwa tunaendelea kuangalia sakramenti mbalimbali, lakini pia tulipoangalia sakramenti ya Ekaristi Takatifu tumeona tueleze kama sakramenti, lakini pia kama misa ambayo ndio tunaiadhimisha, na ndani yake ni mambo gani ambayo tumependa kuyaeleza ambao wakati mwingine yanafanyika ndivyo sivyo. Kumbe kuna mambo ambayo hatupaswi kuyafanya na mambo ambayo tunapaswa kuyafanya. Lipi tunapaswa kuondoa na lipi ambalo hatupaswi kuondoa. Basi tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tulikuwa tunaendelea na liturujia ya neno na tukaeleza namna ambavyo tunapaswa kusoma masomo tunapoanza kuyatangaza na namna tunavyomaliza, lakini pia ule wimbo wa katikati. Na sasa ningependa katika zile changamoto kubwa nazoziona ni shangilio. Sasa tunafuata kwenye shangilio kabla ya somo la Injili, kwamba baada ya somo linalotangulia moja kwa moja Injili huimbwa Haleluya au wimbo mwingine kadiri ya rubrika kulingana na kipindi cha kiliturujia. Haya ni maelezo ya uratibu mkuu wa misale ya Kiroma namba 62, kwamba shangilio la aina hii kwa lenyewe linayo hadhi ya riti au tendo linalosimama lenyewe ambalo waamini waliokusanyika wanalitumia wanapompokea na kumsalimu Bwana anayekuja kusema nao kwa njia ya Injili. Tena kwa tendo hilo hilo wanaiungama imani yao. Haleluya huimbwa na wote wakiwa wamesimama, wakiongozwa na kikundi cha waimbaji, yani kwaya au mwimbaji mmoja, na kama ikitakiwa huweza kurudiwa. Lakini aya ya haleluya huimbwa na kikundi cha waimbaji au na mwimbaji mmoja. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuhusu shangilio ambalo basi tunamshangilia Bwana anayekuja kuzungumza nasi kwa namna ya pekee, ambao ndio utimilifu wa agano la kale ambalo linatumia katika Agano Jipya. Tunajua kwamba utimilifu wake ni katika Injili, kwamba Kristo anayezungumza ndiye sasa anaweka yote, kwamba yale yaliyosemwa katika Agano la Kale yanatimilika katika Kristo Yesu kupitia Injili zake ambazo basi alitufundisha. Kumbe tunapaswa kuwa tumesimama kama afya yetu ni nzuri na hatuna shida yoyote, hiyo moja. Na tutue kwamba tunapokuwa tumesimama na kuimba kwa vifijo na kwa shangwe, maana yake ni wimbo unaotukumbusha kwamba tunampokea huyu Kristo anayekuja kuzungumza nasi, ambaye ndiye utimilifu wa fumbo la wokovu wetu, utimilifu wa historia ya wokovu wetu. Na hivyo basi uimbaji wake tunaimba wote na mabeti kama tumejifunza wote ndani ya adhimisho hilo la misa takatifu, basi tunaweza kuimba wote. Lakini basi kama kuna kikundi cha waimbaji ndio wanaweza kuimba ile sehemu ya yale maneno au mwimbaji mmoja ambaye ameandaliwa. Sasa ni vizuri tukajua kwamba changamoto kubwa ambayo iliyopo katika adhimisho la misa hii takatifu na hasa misa ya mazishi. Kipengele A katika namba hii 62 inasema Haleluya huimbwa kila wakati nje ya Kwaresima. Kwa hiyo unaona wakati wote ambao sio Kwaresima Haleluya inaimbwa. Sasa tatizo kubwa lililopo hapa ni kwamba utakuta maeneo mengi kunapokuwa na misa ya mazishi, basi kwa kweli Haiimbwi haleluya, wanaimba tu labda mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Bwana, basi anayeniamini mimi nitamfufua siku ya mwisho. Au kama Kristo alivyokufa na kufufuka, vivyo hivyo waliolala katika Kristo watafufuliwa. Sasa hii sio sahihi. Kwa sababu gani? Misa ya mazishi yenyewe inatambulisha fumbo la Pasaka. Mazishi yenyewe ni kutambulisha lile fumbo la Pasaka la mateso, kifo na ufufuko, kwamba tunaadhimisha kifo cha huyu ili baadaye tunapomwombea aweze kujaliwa ufufuko. Na hivyo haleluya inapaswa kuimbwa na haipaswi kuachwa na kusema tu yale maneno. Kumbe ni vizuri tukafahamu hilo kwamba haleluya inaimbwa wakati wote isipokuwa kipindi cha Kwaresima ndiyo haiimbwi. Kwa hili ni vizuri tukajua inaimbwa wakati wote isipokuwa kipindi cha Kwaresima tu. Katika kipindi cha Kwaresima, badala ya haleluya huimbwa aya kabla ya Injili kama ilivyo katika kitabu cha masomo. Ndivyo ambavyo tunafanya na ndivyo ambavyo tunapaswa kufanya. Kwa hiyo kipindi kingine chote kama sio kipindi cha Kwaresima, tuimbe haleluya. Iwe tukio sijui la nini, tukio la nini, haleluya iimbwe. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo nimependa pia kuisisitiza ili kwamba tuweze kufahamu kwamba tunapaswa kuimba. Na kwa asili yake na kwa muundo wake haleluya inapaswa kuimbwa, iwe ni katikati ya wiki, iwe ni sikukuu, iwe tuseme ni katika kumbukumbu, iwe ni katika misa za katikati ya wiki au misa za sikukuu au sherehe, haleluya inapaswa kuimbwa. Yale mabeti yake yanaweza akasemwa, lakini basi kama kuna mtu anajua kuimba, kwa sababu tunajua wakati mwingine katikati ya wiki basi wanasoma watu mbalimbali, basi ni vizuri tukajua kwamba haleluya inapaswa kuimbwa na sio kusemwa haleluya haleluya. Hapana, inapaswa kuimbwa. Kumbe tuimbe, ila yale mabeti yake yanaweza yakaimbwa au yakasemwa, lakini lenyewe lile neno haleluya maana yake msifuni Mwokozi, maana yake mshangilieni Mwokozi, ili napaswa kuimbwa. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu hivyo, na hivyo tusijikute tunachanganya. Sambamba na eneo hili la haleluya, katika kipindi cha Krismasi na Pasaka au sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya Ekaristi na Pentekoste, mtakumbuka kwamba kuna sekwensia. Sasa wakati mwingine huwa tunachanganya. Ni vizuri tukajua kwamba sekwensia yenyewe inaimbwa kabla ya shangilio. Kwa hiyo kwa mfano kama ni kipindi cha Pasaka, tunapoanza adhimisho la misa takatifu, kumbe kabla ya shangilio inaanza sekwensia. Utuambie Maria, umeona nini njiani? Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamu na kuimba haleluya. Baadaye anafuata yale mabeti yote, utuambie Maria, umeona nini njiani? Kumbe yanapomalizika sasa, ndiyo sasa tunaingia kuimba shangilio. Ndiyo tunaingia kuimba shangilio. Kwa hiyo tusichanganye kwamba tunaanza haleluya alafu baadaye ndio sekwensia. Hapana, tunaanza na sekwensia ndiyo inafata haleluya au shangilio. Sasa kingine ambacho pia naona ni changamoto kwenye maadhimisho mengi ni kuungama imani au kukiri imani. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, na kama wewe ni Mkristo Mkatoliki, ni aibu sana kutokujua kanuni ya imani. Asilimia kubwa ya waamini kwa kweli, unaposema sasa tukiri kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu mmoja, ile siku ya Dominika, unaona watu wamefumba midomo na wengine wanafunua funua tu midomo, lakini unaona kabisa tamki yale maneno. Sasa hii ndiyo imani yetu. Tukumbuke kwamba kwenye ubatizo tulimkana shetani na tukamkiri Mungu kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wetu, kwamba tunamsadiki yeye katika Utatu Mtakatifu, katika kuungama imani hiyo moja, katika ufufuo wa wafu. Sasa kama tuliungama, maana yake tuliungama tukiwa tumeshafundishwa kwamba hii ndiyo kanuni ya imani ambayo tunapaswa kuishikilia, tunapaswa kuijua. Sasa kutokuijua kanuni ya imani Ni kudhihirisha kabisa kwamba hatujui imani yetu ambayo tunayoiungama, ambayo tunayoishi na tunayoifundisha. Hii kanuni ya imani kimsingi kila mmoja mbatizwa anapaswa kuijua kwa kichwa, sentesi kwa sentesi. Jamani, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvijua katika maisha yetu ya kiimani. Yani tunapaswa kuvijua, yani ndani ya mioyo yetu. Hii kanuni ya imani ndio inayodhihirisha kile tunachokiamini. Ni muhtasari mzima wa yale ambayo sisi tunayaamini. Tunamwamini Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini juu ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Tunaamini juu ya ungamo kwamba tunaungama hiyo imani. Tunaamini juu ya ufufuko na tunaamini juu ya uzima wa milele ijayo. Sasa hii ndiyo muhtasari ambao ukianza kuielezea ni mafundisho mazima, na ndio maana utaona ile katekisimu kubwa ya Kanisa Katoliki imeenda kwa muundo huo, inaanza moja baada ya nyingine, Mungu na kuja kuanza kueleza huyu Mungu alivyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, inaenda hatua kwa hatua. Sasa kwa kweli inasikitisha sana. Hebu tuone kwamba katika maisha yetu tunapokuwa ndani ya adhimisho ni pale ambapo tunadhihirisha kwamba tuko mbele ya Mungu, tupo mbele ya mfalme wetu. Naombeni niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Ukitaka uangalie tunapokuwa na sherehe za kiserikali katika taifa letu, unaona labda sikukuu ya Muungano au tarehe 9 mwezi wa 12 na sikukuu zingine ambazo basi tunakusanyika, labda unakuta kama rais inategemea amepanga wapi, labda Dar es Salaam pale uwanja wa Uhuru au wa Mkapa. Uangalie wale wanajeshi wanavyokiri ule wanavyodhihirisha ule utii, ile sauti wanaoitoa kutoa ahadi ya utii mbele ya amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na unaona wanavyoitikia, wanavyotoa ile sauti kubwa kabisa kudhihirisha kwamba wako hai, wako imara, wanachokisema ndicho wanachokiamini na ndicho wanachopaswa kukiishi. Sasa sisi sasa ambayo hiyo tunapokidhihirisha na sadiki kwa Mungu mmoja, unasikia tu sauti za chini chini tu, watu hawaijui wengine. Na ukisema kwamba umuulize mmoja baada ya mwingine kanuni hii ya imani, mle kanisani mle watu watakimbia. Sasa ndugu yangu, ni vizuri ukaona kabisa kwamba adhimisho la kiliturujia ni adhimisho hai linalofanyika sasa kwa wokovu wetu. Kile tunachokitenda tunakitenda kwa wokovu wetu. Kristo anatenda katika nafsi ya padri, lakini na katika nafsi nzima ya jumuiya ambayo imekusanyika kusali hapo, ambaye kupitia yeye tunamsifu na kumtukuza Baba kadiri ya maelezo ya barua au ya wosia wa Baba Mtakatifu Pius wa 12 alivyoeleza katika ule wosia wake wa Kristo ambaye ni muunganishi kati ya Mungu na wanadamu, Mediator Dei. Sasa ni vizuri tukaona kwamba tunahitaji kujua hivi vitu katika mioyo yetu, tuweze kuvisema katika midomo yetu. Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvijua, kama vile wewe katika maisha yako ya kila siku kuna vitu ambavyo umevikariri, unavijua, unavisema. Kuna watu wamekariri nyimbo hizi za Bongo Flava, yani huwezi amini. Yani nakwambia anaweza akakuimbia albamu nzima. Kuna watu wamekariri wachezaji, anajua wachezaji wote wa Simba, anajua wachezaji wote wa Yanga, sijui wachezaji wa wapi, wachezaji wale wa katika mataifa mengine, na amewakariri vizuri kweli. Lakini sasa njoo kwenye kanuni ya imani. Sasa hapo ndio utajua hivi moyo wako umelala wapi, kwa sababu Yesu ametufundisha katika ile Injili ya Mathayo sura ya 18 kuanzia 30, sura ya 12 kuanzia 32, juu ya kwamba ni namna gani tunavyojitoa na kumkiri yeye, na akasema mdomo unazungumza kile kinachoujaza moyo. Kumbe moyo wako kama umejaa mambo hayo, basi yatatoka hayo ambayo yamejaa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kumbe niwaombe sana sana katika adhimisho, ndugu yangu Mkristo mwenzangu, wewe Mkatoliki, hakikisha tunazijua sala tunazotakiwa kuzijua kwa kusema kutoka moyoni. Ni aibu sana Ni aibu sana kutokujua hiyo kanuni ya imani. Kwa kweli tuishike. Ndio maana kanisa linatufundisha katika namba 67 kuungama imani. Kanuni ya imani au simbolum, yaani ungamo la imani, linaelekeza hivi: taifa lote la Mungu lililokusanyika pamoja waliitikie neno la Mungu lililotangazwa katika masomo ya maandiko matakatifu na kufafanuliwa katika homilia. Tena watu hao hao wakiisha tamka kanuni ya imani kwa kutumia fomula iliyoidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya liturujia. Ndio hiyo sasa formula. Tuna formula ile ndefu au ule muundo mrefu ambao tunaita kanuni ya Nisea Konstantinopoli, ambao ndio ile ndefu tunaisali siku ya Jumapili na siku za sherehe. Lakini kuna ile fupi ambayo inapendekezwa na inashauriwa tuiungame zaidi katika kipindi cha Kwaresima na kipindi cha Pasaka, ili kuwasaidia kipindi cha Kwaresima wale wakatukumeni kwa namna ya pekee, ambao pia wanaandaliwa kwa namna pekee kuja kuingizwa katika Ukristo katika mkesha wa Pasaka. Lakini hapo hapo kwa kuwa tayari ndio wameingia ni Wakristo wapya, waendelee kipindi chote cha Pasaka wasaidiwe. Ndio maana pia inaruhusiwa siku zote za Dominika, kipindi cha Pasaka na Kwaresima kusali kanuni ile fupi ambayo tunasema kanuni ya mitume. Kwa hiyo ni vizuri sasa hii formula tunayoitumia katika liturujia tuweze kukumbuka kwamba kwa kuyataja hayo maneno huyakumbuka mafumbo makuu ya imani na kuyaungama kabla hawajaanza kuyaadhimisha katika liturujia ya nini? Ya Ekaristi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuungama hiyo imani au kanuni ya imani. Sasa eneo jingine, mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, ni sehemu hii ya maombi kwa wote ambayo inapatikana katika uratibu huu namba 69. Katika maombi kwa wote au inaitwa sala ya waamini, watu wa Mungu huliitikia neno la Mungu walilolipokea kwa imani na kwa kutekeleza wajibu wa ukuhani wao utokanao na ubatizo. Wanamtolea Mungu maombi kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Kwa kawaida ni vema maombi ya namna hiyo yafanywe katika misa pamoja na watu kwa ajili ya kanisa takatifu, kwa ajili ya wale wanaotutawala, kwa ajili ya wale wanaosumbuliwa na shida mbalimbali, na kwa ajili ya watu wote na wokovu wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo unaona mpangilio ulivyokaa kwamba ombi la kwanza mara nyingi kama mnavyoona, au tunaanza na kuliombea kanisa, hasa utawala, Baba Mtakatifu, wanakuja kuingia maaskofu, wanaingia hapo. Kwa hiyo ni kwa sehemu ya kwanza kwa ajili ya kanisa, ya mapadi, mashemasi, na baadaye watawa na waamini katika ujumla wake. Lakini pia kwa ajili ya wale wanaotutawala, maana yake hapa tunazungumzia serikali, kuiombea serikali, viongozi wa serikali, kuiombea nchi. Lakini pia kwa ajili ya wale wanaosumbuliwa na shida mbalimbali. Inawezekana kama jumuiya, kama parokia tunatambua tuna wagonjwa, kuna watu wamepata ajali, kuna watu wana shida mbalimbali, kuna watu wana njaa, kuna watu wanaishi katika mazingira magumu. Kumbe hapo ombi hilo linaingia. La pili, kwa ajili ya watu wote. Kumbe kuna watu mbalimbali ambao labda tumesikia mahali fulani kuna changamoto fulani, kumbe ndio linaweza likaingia hapo. Tunasikia kwa mfano sasa hivi vita Israeli na Lebanoni, Israeli na Hamasi. Sasa hivi vyote tunapaswa kuviombea. Kuna baa la njaa, sijui magonjwa mpox huko Kongo. Kwa hiyo vinaingia hapo, unaona. Alafu na wokovu wa ulimwengu mzima, tunaona labda kuna shida, changamoto ya imani, kuna kwa linaingia hapo. Na mwisho kama mapokeo, hasa kwa upande wa kanisa la Tanzania, ombi la mwisho linakuwa kwa ajili pia ya kuwaombea ndugu zetu waliotutangulia mbele ya haki, marehemu. Kwa hiyo kumbe huo ndio mfumo ambao basi umewekwa na kanisa katika kutolea maombi. Na ndio maana namba 70 inaeleza kuhusu mfululizo wa nia. Kwa kawaida iwe hivi. Kwanza tunaanza kwa ajili ya mahitaji ya kanisa, kwamba kama kanisa la ulimwengu tunamwombea labda Baba Mtakatifu, au kama kanisa la ulimwengu sasa hivi kuna mkutano huo wa sinodi ambao umekamilika. Aya, lakini pia sasa hivi kuna tukio ambalo labda muda si mrefu watawekwa makardinali wapya, badala ya 21 ni 20. Kwa hiyo sasa maanake tunaombea maandalizi hayo.
Lakini pili, kwa ajili ya viongozi wa serikali, kwa ajili ya viongozi wa serikali tunapaswa kuwaombea viongozi wetu ili yote wanayofanya yaendane na mpango wa Mungu na wafanye kwa maslahi ya taifa, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya taifa, hawapo kwa ajili yao. Chochote wanachokifanya wajue wapo kwa sababu ya watu wale wanaowawakilisha na si kwa ajili yao. Lakini pia kwa wokovu wa dunia yote, kama nilivyosema, wakati mwingine kuna changamoto, kuna vitu vinaingia katika ulimwengu huu, mambo mbalimbali ambayo tunapaswa kuyaombea. Na zaidi kwa ajili ya wale wanaoelemewa na shida yoyote ile. Kuna wagonjwa, kuna watu wana njaa, kuna watu wanapitia mazingira magumu. Sasa hawa wote lazima tuwaingize kwenye maombi kadiri ya masomo ya siku hiyo. Kwa ajili ya jumuiya yenyewe, yani pia jumuiya yenyewe mahali pale lazima kuwepo na utaratibu fulani. Hivi sisi kama parokia tunaombea nini? Unaona? Au labda kama kigango tunaombea nini? Okay, kuna changamoto hii tunahitaji hili, tunahitaji hili. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi. Lakini tunaendelea kufundishwa kwamba katika adhimisho la kipekee kama vile kipaimara, ndoa, mazishi, mpango wa nia waweza kupatanishwa zaidi na tukio hilo la kipekee. Kumbe maombi yaendane na hivyo. Na ndio maana ukiangalia katika misale ya waamini, yale maombi au ile riti ya ndoa au mazishi au kipaimara, yale maombi yako kwa namna ya pekee. Sasa ningependa sasa kueleza mambo ambayo kwa kweli tunayafanya katika eneo hili la maombi ambalo kwa kweli sio sahihi na hatupaswi kufanya hivyo. La kwanza kabisa, tunapokuwa tumeanza maombi, naanza ombi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, labda la sita, la saba. Utasikia mwishoni yule anayeongoza maombi atasema sasa kila mmoja atoe ombi lake binafsi. Hilo ni kosa, haitakiwi. Kwa hiyo ni vizuri tukajua haitakiwi kusema sasa kila mmoja atoe ombi lake binafsi, kwa sababu tukumbuke kwamba tunaadhimisha liturujia. Hatupo kwenye ibada labda ya jumuiya ndogo ndogo, familia tumekutana tunasali pale, hatuna maombi ambayo tayari tulikuwa labda tumeandaa ya jumla. Unaona? Kwa hiyo pale hairuhusiwi kusema sasa kila mmoja atoe ombi lake binafsi. Kumbuka maombi kila mmoja amekuja nayo kama nia. Haya yanayotolewa ni kadiri ya masomo ya siku hiyo ambayo basi tumeona na mahitaji yetu ambayo kwamba ni haya. Hayo ndiyo mahitaji ya kanisa linalosali, kusanyiko la kiliturujia linalosali, linaloadhimisha liturujia. Kumbe adhimisho letu la kiliturujia linabebwa na muundo huo. Yale maombi tunayomtolea Mwenyezi Mungu sasa yanajibu. Ndio maana hapa nimesema kwamba katika maombi kwa wote au sala ya waamini, watu wa Mungu huliitikia neno la Mungu walilolipokea kwa imani. Ndio maana maombi lazima yatokane na masomo hayo ya siku. Kumbe maombi yote yanayotungwa pale yanakuwa yamebeba mahitaji. Wewe Mkristo ambaye umeingia kanisani, umekuja na nia yako, na nia yako hii unaisema wapi? Ndio maana tukasema kwenye hii sala ya mwanzo huku inaitwa collector, kwamba pale padre anaposema tuombe, anakaa kimya muda mfupi. Ule muda mfupi anaokaa padre mwenyewe, ndio maana inaitwa collector. Collection maana yake ni kama sala inayokusanya nia mbalimbali, maombi mbalimbali. Padri ana maombi ambayo amepewa na watu awaombee katika adhimisho hilo, lakini pia yeye mwenyewe ana nia zake binafsi. Hapo hapo nyinyi watu kwa ule ukimya unasema ile nia yako ambayo ulionayo, ambayo siku hiyo umeenda kusali, unataka Mwenyezi Mungu akujalie nini katika azimisho hilo la misa takatifu. Licha ya ujumbe wa jumla, lakini wewe una kitu gani ambacho unacho mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndio ile kwamba tunaambiwa tusiende mbele ya Mwenyezi Mungu mikono mitupu. Si tu katika kutoa sadaka, lakini pia kwenda na moyo mtupu. Tusiende mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na moyo mtupu. Tuwe na kitu ambacho tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba katika adhimisho hili la misa takatifu, Mwenyezi Mungu, nimekuja mimi nikiomba pia kwa nguvu ya azimisho zima hili, unijalie kubaki imara katika imani kutokana na changamoto niliyoipata hapa, nitaka kutetereka. Au babu yangu ni mgonjwa, naomba katika adhimisho hili umguse, umsaidie aweze kupona kutokana na dawa anazozipata na matibabu anayojaliwa huko hospitalini. Au naombea mafanikio ya mtoto wangu au ya ndugu yangu. Kwa hiyo hayo ndiyo maombi ambayo tunapaswa kuyaweka, ambayo nia yako mwenyewe unayo. Kumbe kwenye maombi yale ya jumla, ni ya jumla ya sisi wote yanatugusa. Kwa hiyo kumbe Haipaswi kusema kwamba na sasa kila mmoja atoe ombi lake binafsi. Ombi la mwisho likishakamilika lile la marehemu, ndiyo tumefanyaje? Tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza ambalo nimependa niliweke wazi ili tujue kwamba hatupaswi kulifanya. Hii haitegemei barua yoyote kutoka kwa labda kwa askofu, kwa sababu wakati mwingine tunategemea vitu hivyo, wala askofu hata kuambia hilo. Kwa hiyo sasa ndio sisi ambao ni wajumbe wake na wawakilishi wake ndio tunakwambia sasa ili uweze kufahamu. Sasa hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ambalo linafanyika ni lile ambalo tunakuwa katika adhimisho la misa takatifu. Watu wameandaa maombi. Maombi yaliyoandaliwa yamechukuliwa kutoka sehemu mbalimbali za nukuu za Biblia takatifu. Ni kitu kizuri kabisa na sisi tunapenda tuendelee kuifahamu Biblia kwa kuisoma, kwa kuitafakari, Yaani mtu aijue Biblia iweze kumsaidia, ambayo ndio neno la Mungu, ambayo ndio nguvu ya Mungu, ambayo ndio mawazo ya Mungu, ambayo ndio nia ya Mungu, na mtu aishi kadiri ya nia hiyo ya Mungu. Ni kitu kizuri kabisa. Lakini wakati wa kutoa maombi, ikiwa tunatumia maandiko matakatifu, tunatumia maandiko matakatifu ya siku hiyo kutoka kwenye somo la kwanza, kutoka kwenye wimbo wa katikati, kutoka kwenye somo la pili, kutoka kwenye shangilio na kutoka kwenye nini? Kwenye Injili. Hapo ndipo maombi yatoke, lakini pia inaweza ikatoka katika zile sala za liturujia za siku hiyo, kwa sababu sala za siku ambazo pamoja na masomo ya siku ndio hao yanayobeba ujumbe wa siku hiyo, na hivyo hatupaswi kuongeza kitu ambacho kiko nje ya pale. Tunakuwa tunaondoka katika kile kimeandaliwa katika mlolongo huo. Kwa hiyo kumbe tutumie masomo hayo, tusinukuu sehemu zingine, tutumie kwa sababu maombi yatatokana hapo. Kwa mfano Dominika inayokuja somo la kwanza Nabii Yeremia sura ya 31 aya 7 na kuendelea. Aya, ukija somo la pili ni waraka kwa Waebrania, alafu ukija somo la Injili ndio hiyo Injili ya Luka, Injili ya Marko, samahani, Injili ya Marko hiyo sura ya 10 aya ya 45 hapo na 4 na kuendelea mpaka 52, 48 mpaka 52. Sasa hii yote inahusu mambo ya kipofu anayeponywa anaona. Kwa hiyo Kristo ni mwanga wetu sisi na mwanga wa ulimwengu, na ndiye anayetuondoa upofu ili tuweze kuona shida za wengine, ndiye anayetuondoa upofu ili tuweze kuona mahitaji ya wengine, tuweze kuguswa, tuone njia iliyo sahihi na tuweze kutembea kadiri ya mwanga wake. Kwa hiyo kumbe sasa maombi yatokane na hayo masomo. Tunaombea labda tunamwombea Baba Mtakatifu ajaliwe ile nguvu ya mwanga wa Kristo katika kutuongoza vema. La pili, inaweza ikawa tunawaombea watu ambao ni vipofu kweli, ili waweze kupewa mahitaji yao na tusiweze kuwanyanyapaa au kuwatenga, kama yule Bartimayo anaomba kwamba jamani ni nani, wanamwambia huyo ni Yesu. Sasa hawamsaidii kufika pale na wanamwambia nyamaza, lakini akaendelea kupiga kelele. Yesu akasema mwiteni, akaja na akamponya. Kwa wakati mwingine tunaomba sasa pia kuondolewa upofu wa kiroho ule ambao unatufanya tusione mahitaji ya wengine. Kwa hiyo yatoke maombi hapo, tusitoe maombi kwenye nukuu zingine. Ni vizuri kweli kujifunza Biblia, lakini ndani ya adhimisho la misa takatifu huo sio mtindo mzuri wa kuandaa maombi. Maombi yatoke katika masomo. Nukuu aya fulani, sijui Bwana asema wote ambao wenye shida atawakomboa. Basi unaeleza pale wenye shida mbalimbali, Mungu awasaidie na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo iwe hivyo. Hilo ni kosa la pili ambalo nimependa kuliweka na hivyo kulisahihisha ili tuweze kuenenda na kufuata kadiri ya utaratibu wa adhimisho la siku. Masomo yale yote matatu ndiyo maombi yatungwe kutokea huko, sio kutoka maeneo mengine. Kosa la tatu, ikitokea kuna ubatizo, kuna ndoa, alafu kuna kipaimara. Sasa tupo katika labda adhimisho la Dominika au tupo katika adhimisho katika siku hiyo tumesema labda Jumamosi kuna misa ya ndoa au kipaimara. Sasa unakuta labda ndani ya adhimisho hilo kuna ubatizo, alafu kuna kipaimara, alafu kuna ndoa.
Sasa maombi yanatolewaje? Kuna kosa linalofanyika hapa. Utakuta sasa maombi yanatolewa ya ubatizo peke yake, maombi ya kipaimara peke yake, na maombi ya ndoa peke yake, alafu na maombi kama ni Dominika ya siku peke yake. Hili ni kosa, haitakiwi kufanya hivyo. Ndio maana sasa ndio maana imeelekezwa hapa kwamba lakini katika adhimisho la kipekee kama vile kipaimara, ndoa, mazishi, mpango wa nia waweza kupatanishwa zaidi na tukio hilo la kipekee. Kumbe kama ni siku ya Dominika, maana yake maombi yatakuwa ni yale ya Dominika kadiri ya masomo, lakini kutokana na kwamba kipaimara kinakuwa ni sehemu ya mahitaji ya siku hiyo katika jumuiya hiyo, ndio maana namba D hapa kwenye namba 70 ya uratibu mkuu inasema kwa ajili ya jumuiya yenyewe. Kwa hiyo ombi moja linaweza likawekwa kwa ajili ya kipaimara, ombi jingine likaongezwa kwa ajili ya ndoa na kwa ajili ya wabatizo, kutokana na yale maombi ya jumla. Kwa hiyo yanaunganishwa pale. Kwa hiyo na ndio maana ni vizuri kama inawezekana katika matukio kama hayo maombi yaandaliwe kabisa, yawe yameshawekwa, kuliko vile ambavyo tumezoea kuchukua kile kitabu cha maombi na tunasoma. Na wakati mwingine kile kitabu cha maombi kinaweka maombi mawili tu au matatu tu. Sasa na tunamaliza, wakati mwingine unaona kwa maombi hayo matatu. Kumbe ni vizuri maombi yawe yanaandaliwa. Kumbe paroko na kamati ya liturujia na wale wote, kama ni jumuiya, zamani tulikuwa tunafanya kwamba jumuiya ya zamu ndio wanaosoma masomo, jumuiya ya zamu ndio watatoa maombi na vipaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo licha kwamba nisisitiza kuwe na kikundi maalum ni kitu kizuri, lakini pia kwenye maeneo haya mengine tunaweza tukaboresha kwa ajili ya kuleta uzuri, unadhifu wa liturujia kuliko kuwa na maombi ya kila sakramenti iliyoazimishwa mle ndani ya misa. Inakuwa sio sahihi na inakuwa ni kurudia vitu vile vile. Kwa hiyo kumbe maombi yapangwe katika lile eneo linalotakiwa kutangazwa au kutolewa, na hapo hapo maombi yaongezwe ili yule anayeenda kutoa maombi sasa kwa niaba ya wote wanakanisa waliopo katika adhimisho hilo aweze kuweka katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara. Kwa hiyo kama ndani ya adhimisho la misa kuna sakramenti ya kipaimara, sijui kuna ndoa, kuna ubatizo, maombi yaandaliwe ya jumla na sio kila sakramenti kutoa maombi yake. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo ni makosa matatu ambayo yanayofanyika. Kosa la nne, ni vizuri tukajua kwamba kwenye maombi hatupigi magoti. Kwenye maombi hatupigi magoti. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha kile ambacho ni matunda ya hati ya liturujia Sacrosanctum Concilium tuliyopita, tukiendelea kueleza liturujia ni nini, namna ya kuadhimisha liturujia. Kwa tunaendelea kuyasisitiza haya ili baadaye yanapokuja kutolewa sasa kama mwongozo yaendelee tayari tuwe tumeshajua kwamba tunaendelea kuyaishi, tunaendelea kuyafanyia tunayaweka katika maisha na matendo yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba maombi yanatolewa tukiwa tumesimama na sio tukiwa tumepiga magoti. Mpaka sasa hivi sehemu nyingi ni kweli tunapiga magoti kwa sababu bado tamko rasmi halijatoka. Kwa hiyo ni vizuri mkajua kabisa kwamba maombi tunatoa tukiwa tumesimama. Hiyo ndiyo ishara ya kimatendo ya kutoa maombi. Naomba nisome namba 71 ya uratibu huu mkuu wa misale ya Kiroma, namna ya kuadhimisha misa na namna gani tutende na namna gani tuadhimishe. Namba 71 hii inasema ni juu ya kuhani kiongoza adhimisho kuongoza maombi akiwa amesimama penye kiti chake. Kwa maneno machache, yeye hualika waamini kusali, pia huhitimisha maombi kwa sala. Maombi yanayotolewa yawe na kiasi, ya hiari, yenye hekima na yawe yametungwa kwa maneno machache na yenye kueleza sala ya jumuiya nzima. Sasa hapa changamoto nyingine, wakati tunakuta ombi linatajwa ni refu refu kweli. Na changamoto nyingine inakuja pale tunapotoa maombi binafsi ndani ya adhimisho la misa takatifu au ndani ya adhimisho la liturujia. Utakuta mtu anasema, "E Mungu, ninajiombea mimi mwenyewe unijalie afya njema." Hasa kwenye yale maombi ikitokea kwamba tumesema sasa jamani, basi kutokana na kwamba kuna maombi yaliyoandaliwa, basi watu wachache tutoe maombi. Unaona mtu anaanza kutoa ombi akijigusa yeye. Kwa hiyo huu sio utaratibu mzuri, na ndio maana sasa Sisi makuhani kwa sehemu ya kwanza na wale wengine watumishi wa adhimisho tujitahidi kuhakikisha kwamba kila kitu kimepangwa na kinaenda vizuri, ili adhimisho liende katika utaratibu unaotakiwa, lilete sifa nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, lilete baraka mbele ya Mwenyezi Mungu, lilete baraka kwetu, limtukuze Mungu na sisi tutakatifuzwe. Tufuatilie kila kitu ili ndani ya misa kusiwe na dribbling, kusiwe malaiki malaiki malaiki. Kwa kweli kinauzi sana. Ni vizuri tujiandae. Mbona mambo ya kijamii tunajiandaa vizuri sana. Kwa hiyo ni vizuri basi tukawa tunaandaa haya maombi kama ambavyo inatuelekeza hapo. Na inaendelea kusema kwamba inafaa nia zenyewe zitolewe kutoka kwenye mimbari. Sasa hapa linafuata kosa jingine. Inafaa nia zenyewe zitolewe kutoka kwenye mimbari au mahali pengine panapofaa, na zitolewe au na shemasi au mwimbaji au msomaji au na mwamini mlei. Sasa kosa linalofanyika hapa, hilo litakuwa kosa la sita. Sasa kosa linalofanyika hapa, watu wanagawana maombi. Yametungwa maombi 6 au 7. Huyu anakata ombi, ametungwa maombi 7, huyu mmoja anampatia ombi huyu, mwingine anampatia ombi huyu, mwingine anampatia ombi huyu, mwingine anampatia ombi. Kwa hiyo unaanza kusikia mmoja kama ni kanisani yuko nyuma kule anatoa ombi la kwanza, mwingine pale katikati ombi la pili, mwingine pale katikati ombi la tatu, mwingine pale sijui ombi la ngapi. No, mfumo mzima wa adhimisho unaenda na unatendeka na mtu mmoja mmoja katika baadhi ya matendo. Kwa hiyo kama ambavyo somo lilisomwa na mmoja, Injili imesomwa na mmoja, alafu na sadiki tumeikiri wote, maombi yanatolewa kwa mtu na mtu mmoja ambaye ni Kristo na pamoja na kanisa lake wanamtolea Mungu Baba maombi. Kwa hiyo kwa njia ya Kristo sisi tunamtolea Mungu Baba maombi katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mmoja tu ambaye anayetoa maombi na sio waende kusimama wawili wanaimba sijui sauti ya kwanza na ya pili kama nilivyosema kwenye masomo. Hapana, ni kosa la pili. Lakini na sio kugawana, ni mmoja tu anayepaswa yaandaliwe na mmoja apande pale mimbarini. Na ndio maana hapa imeandikwa kwa sehemu ya kwanza kutoka kwenye mimbari. Sasa hii ni katika kusoma wanasema muono wa mkubwa wako, to read the mind of your superior, kusoma muono wa mkubwa wako. Na kanisa ndiyo baba, ndiyo mama anayetuongoza kwamba inafaa nia zenyewe zitolewe kutoka kwenye mimbari. Pili akasema au mahali pengine panapofaa. Sasa badala ya kutolea huko chini huko sisi tupo kwenye behewa, tunasema eneo tunaokaa waamini, hapana, tutolee maombi kwenye mimbari, na ndio inaleta maana ya ule Kristo mwenyewe kupitia kanisa lake anaunganika na kanisa kumtolea Mungu Baba maombi katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vizuri tukatolea maombi kwenye mimbari na atoe mtu mmoja. Mwisho inasema nao watu wakiwa wamesimama wanadhihirisha kuwa maombi hayo ni yao kwa itikio la pamoja baada ya kila ombi kutajwa au kwa kusali kimya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa tumesimama, sio tumepiga magoti. Ndio maana nikasema takapotoka sasa tamko rasmi kwamba tujue kabisa kwamba utaratibu katika adhimisho juu ya maombi ni haya. Na hayo makosa niliyoyataja ninaomba kabisa tuanze kuyaondoa ili tuweze kuleta unadhifu na uzuri wa adhimisho. Ni vizuri tukajua kwamba kupiga magoti kwa asili sio tendo la kuomba. Kupiga magoti ni tendo la kuomba huruma au toba. Na ndio maana muda ule tunaposema ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustarisha kuadhimisha mafumbo matakatifu, unaona kabisa kwamba tunapiga magoti tukijua kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu tunajinyenyekesha na hapo hapo tunamwabudu, ili huyu Mwenyezi Mungu kwa kutambua udhaifu wetu sisi tunaomba basi atutie nguvu ya kutambua ndani ya hili adhimisho yeye ndiye mkuu, yeye ndiye anayestahili tu kuangaliwa, kusujudiwa na kuabudiwa, na hivyo kuombwa huruma na msamaha. Kwa hiyo kupiga magoti kwa kweli ni ishara, ni tendo la kiishara la kuomba msamaha, la kuomba huruma, la kuomba toba.
Lakini tunapotolea maombi, maombi ni sehemu ya kujibu lile neno la Mungu ambalo tumelitangaza na ambalo limehubiriwa. Kumbe tubaki tumesimama. Ndio maana hapa kwenye uratibu mkuu ni kwamba wametuelekeza hivi, nao watu wakiwa wamesimama wanadhihirisha kuwa maombi hayo ni yao. Kwa ile kusimama kuonyesha ule umoja kwamba haya maombi ni yetu, na kwa itikio la pamoja, labda Bwana utusikie baada ya kila ombi utajwa, au kwa kusali kimya. Kwa hiyo kwa kweli kusimama ndiyo tendo halisi ambalo linaonyesha kwamba tuko tayari kumtolea Mwenyezi Mungu maombi, na ndio maana utaona katika maeneo mengi kwamba hata katika jamii unapotoa maombi, unapotoa risala sijui na kadhalika, tunatoa tukiwa tumesimama, sio kwamba tumepiga magoti. Asante.
Nadhani msikilizaji atakuwa amekujibu baba swali lako vizuri kabisa. Tukiwa tunaendelea kusubiria simu ya msikilizaji, baba, tuendelee.
Asante. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuwa tumeangalia katika ujumla huo wa sehemu hii ya liturujia ya neno na changamoto ambazo basi zipo na ambazo tumeweza sasa kuzitolea majawabu yake, lengo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni moja tu, tuweze kutambua uzuri wa liturujia katika maadhimisho. Tumsifu, tumtukuze, tumwimbie Bwana, tumwabudu Bwana, tumuombe Bwana ili tuweze kupata neema na baraka kupitia haya maadhimisho. Na hivyo tuone kwamba adhimisho lolote la kiliturujia katika misa takatifu au sakramenti fulani ni adhimisho la tendo la juu kabisa ambalo hatuwezi kulilinganisha na namna yeyote ile ya ibada katika maisha yetu sisi wa Kristo wa Katoliki. Ndiyo imani yetu inatusukuma huko, ndio imani yetu inatueleza hivyo, ndio imani yetu inatufundisha hivyo, na ndio imani yetu ambayo inashikilia na tunabaki tunaamini hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tukaona basi katika kila nyanja na kila mmoja wetu aone nafasi yake ndani ya adhimisho, atimize wajibu wake na tufuate kila kitu kinachotakiwa katika utaratibu. Ni vizuri tukifata utaratibu na kuishi vizuri ilo adhimisho na kuliadhimisha vizuri, kwa kweli linaleta furaha, linaleta nguvu fulani ndani ya moyo. Kwa hiyo nikuombe sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kulitambua hilo ili tuweze kuhakikisha kwamba katika adhimisho hilo basi kweli tunajaliwa baraka, tunajaliwa neema, ili tusiwe wasikilizaji tu na watazamaji tu au watu tu ambao tumeenda kutalii. Hapana, tuwe watu ambao kweli tumeenda kushiriki na sio kuhudhuria. Tupo pale pamoja kama jumuiya inayoamini. Sasa changamoto kubwa ambayo nataka sasa nieleze ni simu. Baada ya kufuatilia, ambayo inaharibu kabisa wakati mwingine adhimisho la kiliturujia kama nilivyoeleza mwanzoni kwenye maandamano, lakini tunaona juzi juzi hapa tulikuwa kwenye misa ni jana tulikuwa kwenye misa ya mazishi eneo fulani huko. Basi misa ikiwa inaendelea ndani ya somo, simu ikaanza kulia. Sasa watu wengine wanageuka, zima zima zima. Maana yake sasa badala ya kubaki huyu mtu analisikiliza lile neno, anamwangalia yule anayelitangaza lile neno, Kristo, kwa ishara ya yule anayetangaza. Maana yake sasa anaondoa ule mwelekeo wa kulisikiliza lile somo linalotangazwa na kuanza kumwangalia huyu au kusikiliza huu mlio. Kwa hiyo tayari anakuwa amevurugwa. Yaani huyu mtu ukimuuliza hivi ulivyogeuka, yale maneno yaliyofuata pale yaliyosomwa mpaka ukarudi tena huko ni maneno gani? Hawezi kuyajua. Na ndio maana tunawaomba sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tunajaribu wakati mwingine hata kwenye miito, sisi tunaosimamia miito tunaeleza kwamba wakati mwingine kuna kitu kinaitwa yani ni kama fumbo la wito, kwamba naona kweli nina wito wa upadri, na wito wa ndoa, au sijui na wito wa kazi, au na wito wa nini. Lakini sasa Zile namna zake ambazo huu wito unanipelekea mimi ili niufikie, wakati mwingine unaona hatuzifati katika ule utimilifu wake au hatuzitekelezi. Labda mtu mvivu wa sala, mtu mvivu wa kazi, mvivu wa kwenda kwenye misa na vitu vya namna hiyo. Mtu aonyeshe upendo. Sasa huyu mtu kama anataka kuingia katika ndoa afu hana upendo, anashindwa kuishi vizuri na jamii, atakuja kuishije sasa ndani ya ndoa? Kwa hiyo yani ndio hiyo kwamba sisi wote ni Wakristo ambao tumebatizwa. Hiyo moja. Kwa hiyo kama umebatizwa, maana yake na tayari umefundishwa haya yote, hata kama sio katika ule utimilifu wake, katika ule ujazo wake, lakini wewe unapoamka kwenda kanisani unaenda kufanya nini? Yaani kwa nini tutumie nguvu kubwa kama tunaenda eneo ambalo hatujui utaratibu wake, kwamba unapofika pale ndio unaanza kupewa utaratibu, utapitia huku, ukifika utapiga goti, ukifika utafanya hivi, ukifika hapa utakaa. Jamani, utaratibu tunaujua tangu tumboni mwa mama zetu. Baada ya kuzaliwa tumeendelea kuujua, wazazi tunapoenda nao kanisani tunajua, lakini unaona imekuwa ni changamoto, utafikiri upo na watoto wadogo. Samahani kwa kusema hivyo, lakini ndio ukweli. Utafikiri upo na watoto wadogo ambao upo labda darasani au misa ya watoto. Kwa sisi ambao tunaoadhimisha, unakuta misa pamoja na watoto, unaona wasimamizi wale wanavyohangaika, aka kamezungumza hiki, aka kamemfinya mwenzake, aka kamemkoa, aka kamepiga kelele, aka kamemwita mwenzake fulani. Unaona? Sasa basi unajua ni hali gani na wapo katika level ipi hawa watoto. Kwa hiyo hauwezi kukunani sana, lakini hatua kwa hatua baadaye wanapoendelea kulelewa kwamba nyamaza, acha kelele, usimfinye mwenzako, baadaye anaendelea kujua kwamba kumbe sitakiwi kufanya hivi. Kwa hiyo ni vizuri basi tunaposisitiza haya na tunapoeleza haya mafumbo matakatifu ya wokovu wetu, hebu tuone kwamba sisi tumebatizwa. Wimbo umetukumbusha mimi ni Mkatoliki, nimebatizwa. Basi hebu tuone kwamba katika adhimisho la liturujia na sala zetu iwe nyumbani, ibada zetu iwe katika jumuiya, hebu tuzisali, tuadhimishe katika ile nguvu na ule muono kweli wa kwamba tuko mbele ya Mungu. Simu zisitutawale. Simu tumeandikiwa kuzitawala. Hivi vitu tumeandikiwa kuvitawala kwa sababu vimetengenezwa na mwanadamu. Na viumbe vingine vyote vilivyoumbwa wote ni viumbe, lakini sisi ni kiumbe kilicho juu, mfano na sura ya Mungu, tumepewa kuvitawala. Sasa inauma sana, inasikitisha sana. Yaani unakuta watu labda hawaelewi kwa nini wamo ndani ya adhimisho. Kumbe ni vizuri tukabadilika. Ni vizuri tukaona kwamba tuko mbele ya Mungu na tukajidhatiti kuwa na nidhamu ya hali ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni ajabu wewe Mkristo Mkatoliki ndani ya misa ulikuwa hauna nidhamu. Unatoka unakutana na askofu, ndio nidhamu ya hali ya juu. Umekaa naye pale unazima simu kwanza. Huo ni ujinga. Kwa kweli inaonyesha kabisa hauelewi yani kwa nini upo kwenye adhimisho. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ni vizuri basi nikusihi sana, nikuombe sana kwa neema na msaada wa Mungu, tuyapende maadhimisho, tuyaheshimu maadhimisho, tuyafuatilie haya maadhimisho ili tuweze kujaliwa baraka na neema, kwamba katika liturujia mambo mawili yanatendeka, kuna uwimo na ulalo. Mungu anatukuzwa, mwanadamu anatakatifuzwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.